Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, ndio tunaendelea hapa, mama rais anaendelea na zoezi la kuwajulia hali wale ambao wamepata ajali katika msafara wa makamu wa pili wa rais ambao umetokea majira ya asubuhi ya leo.
Ibrahim naye ni miongoni mwa saba ambao wamekuja wakiwa na ajali. Lakini complaint kubwa ilikuwa ni mguu wa kushoto pale kwenye football imefail, lakini hamna sehemu nyingine ambayo imeumia kwenye assessment. Kwa ambao tumefanya x-ray mguu inaonekana iko normal, kwa ni soft tissue. Kwa eneo tunafanya tumewekea support ya mguu, then tuko na discharge, kwa tunamfanyia follow up clinic.
Asante, Mungu akubariki.
Kuna mmoja ambaye ameumia sana, kati yao saba, wawili ndio wamekuwa serious.
Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Rais ameshamaliza kukagua wale ambao wapo hapa chini na amelazwa ambao wamepata majeraha madogo madogo, lakini pia baadaye alipata nafasi ya kuelezwa kiundani juu ya miongoni mwa wale watu wa tano ambao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja na hivi sasa ikiwa tayari kupatiwa matibabu. Haya tumejionea, lakini bado ameambiwa kuna mmoja amelazwa kwa katika hali si nzuri, na hivi sasa ndio tunaelekea huko naye mtazamaji, kwenda kuangalia, naelekea kwa kwenda kumkagua na kujua jinsi hali yake ilivyo.
Mmoja saba, wanne ni hawa, watano ndio
Na Mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Rais ameshamaliza ama, na huyo ambaye ipo katika sehemu waziri wa tawala za mikoa naye pia alikuja kumkagua huku, ni miongoni mwa wale ambao walikuwemo katika msafara huo. Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, baada ya Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua.
Kunja.
Mtazamaji, Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua baadhi ya wagonjwa ambao pia nao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Na sasa tumetoka katika upande ule wa jengo jipya, sisi tumekuja huku jengo hili la zamani ambapo Mheshimiwa Rais anaendelea na ziara basi ya kuwakagua baadhi ya wagonjwa ambao wamelazwa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja. Hii ya wanaume ambapo Mheshimiwa Rais amekuja kumkagua pia mmoja miongoni mwa mgonjwa ambaye amelazwa pia katika hospitali hii ya Mnazi. Bado tunaendelea hapa na ziara, bado tunaendelea na ziara hapa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tayari zoezi zima la ukaguzi kwa upande wake Mheshimiwa Rais na kuangalia baadhi ya wagonjwa ambao wamelazwa hapa, tukiachana na wale ambao wamepata ajali, basi limeshakamilika, ila bado baadhi ya viongozi wapo hapa katika hospitali hii ya Mnazi Mmoja, na zaidi ni ofisi ya makamu wa pili wa rais, akuwepo mwenyewe makamu wa pili, lakini pia waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Dr. Khalid pia naye akiwa yupo hapa. Nikwambie tu ajali hii imetokea majira ya asubuhi, mtazamaji, ikiwa gari iliyokuwa imeambatana na katika msafara makamu wa pili wa rais na iliyokuwa imebeba waandishi wa habari imepata ajali, na kwa taarifa hapa watu sita ambao walikuwemo katika gari hiyo, na tayari tumesha ama rais ameshamaliza kuwakagua, na wewe ambao unafuatilia basi umepata nafasi ya kujionea na kuona hali zao na jinsi ambavyo wanaendelea. Pia mimi nikwambie tu kutoka hapa maeneo ya hospitali ya Mnazi Mmoja, sina tena la ziada. Moja kwa moja turudishe matangazo haya studio namba 1 Karume House.
Moja ambalo walipata waandishi wa habari walipata ajali.